Mwelekezi ameniambia hiyo for example tutaipata kwenye taarifa ya saa 7 tupate kujua alizungumza nini. Lakini ndani ya studio, mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba nitakuwa na wageni, mgeni mmoja tayari kishawasili. Kwa wengi mnamfahamu katika mtandao, naona pia hapa studioni watu wengi pia wanamuita Johnte Johnte. Yani Johnte amewasili ndani ya studio. Ameniambia kwamba nisiseme kwamba yuko na puppet. Yuko na aitwi puppet.
Ah, si usiniite puppet Lulu.
Nikuite nani?
Kwanza nani alitengeneza toaster ya jana?
Kwa nini?
Aliniita kikarago.
Ubele kwani unafaa uitwe nani?
Mi naitwa Johnte na mi ni afisa wa polisi katika hii nchi yetu ya Kenya.
Ehe. Ehe.
Tukiwa na huyu jamaa.
Eh.
Huyu jamaa ni jamaa wangu wa mkono.
Eh.
Wewe sema jina yako.
Mi naitwa Nelson.
Nelson. Ehe. Na, Johnte, uko katika kitengo gani cha polisi?
Ah, siwezi sema that unasikianga wale majana wa Subaru?
Kwa nini?
Wa Subaru.
Subaru. Ehe.
Ndio hao sisi. Si ndio tunatumanga tuwakujie.
Umkujie nani?
Sio wewe.
Oh.
Wewe unajua hujakosea serikali.
Ehe.
Ukikosea serikali, alafu nione kwako, usistuke.
Ehe. Ehe.
That hakuna kitu naweza kufanyia ndaya.
So Johnte, unasema wewe si kikaragosi, wewe ni nani?
Lulu. Unajua naonanga news juu yako. Sasa niita kikaragosi.
Oh.
Nimeona news kutoka ukuje Citizen. Naonanga Citizen juu yako.
Ulikuwa umezaliwa?
Si ndio?
Una miaka mingapi?
26.
Aha, ulikuwa umezaliwa.
Nilizaliwa 1999. Lakini venye niliona Rashid ameshinda, kasema, wacha mwanaume ashinde.
Naam, karibu sana Johnte. Na ukiwa na Nelson, labda Nelson kwa haraka haraka, karibu sana katika studio za Citizen.
Asante sana.
Labda kwa kifupi tu kabla utuoneshe mambo watu wapate kumfahamu na kumenjoy Johnte vizuri. Ulianza lini? Ilikuwaje ukasema utafute huyu rafiki anaitwa Johnte?
Nilianza kutoka nikiwa mdogo. Johnte amekuwa tu kwa kichwa yangu kutoka nikiwa mdogo. Nikigrow, amegrow na mimi tu kwa akili. Venye nilifika sasa kukua mkubwa. Nilikuwa na shida sana kuongea na watu hata shule.
Oh.
Nilikuwa natamani sana kuchekesha, but nikichekesha Watu sijui ni sura yangu serious hawacheki.
watu wacheki.
So alafu sasa kutengeneza urafiki na watu ilikuwa ngumu sana. So nikasema kama sipatani vizuri na binadamu, wacha nitengeneze rafiki wangu. Sasa ndio nikatengeneza Johnte mwenye tunaweza ongea naye, mwenye naweza ambia mashida zangu. Lakini sasa the unfortunate thing ni ati Johnte amekuwa marafiki na watu wengine, sio mimi.
Nimeona watu wanampenda sana.
Hatusikizanangi na huyu jamaa.
Kwa nini?
Na yeye ndiye aliniunza, just imagine.
Kwa nini?
Anapendwa na watu yani, hata tukitokea huko streets unapatanga anasikizana na watu kuliko mimi. Yani nilimtengeneza, yani akakuwa ni kama the opposite of me, tunabishananga kila saa. Yeah.
Na ulivyokuwa unamtengeza Johnte, wazazi walikuambia nini?
Babangu aliniona tu nikiwa mdogo nikicheza na socks zake, but akafariki. Lakini mama ndio niliambia.
Ulikuwa unacheza na socks aje?
Unajua ndio ujue ku control a dummy or a puppet, lazima kwanza.
Umeona umemwita Johnte puppet.
Hivyo ndio anaita. Niko naye hapa, tutaenda kuambiana kwa nyumba.
Yeah, okay. Nilianza kucheza na socks. Ndio nikuja sasa ni master kuoperate Johnte. Nilianza kucheza na socks. So niliambia madhe akiwa ushago, madhe nataka kuanza hii kazi. Before hata sio mimi nilimwambia, ni bibi yangu alimwambia. Akasema kijana yako kuna venye anakaa ni kama anatumia madawa.
Aki.
Ameanza kuongea na Venye mnasema nyinyi vikaragosi.
Vikaragosi, ehe.
Juu nilikuwa na nilimleta siku ya kwanza nikaingia bedroom. Bibi akaona nimeingia nikiwa peke yangu. Na sasa akasikia tunaongea tukiwa wawili.
Haya, akasema ui.
Akaanza kusema sijui ni ushetani. Sasa alipigia mama yangu. Kijana yako ni kama anapoteza. Sasa unaona, ukiona una imagine mtu akikuja, bwana yako akuje aanze kujiongelesha huko bedroom, unaanza kuogopa hata anaweza kufanyia kitu mbaya. Lakini sasa juu mimi ndio nilikuwa na vision, juu hata kumwelezea ingekuwa ni ngumu. Nilikuwa nataka aone results. Aone mahali nataka kuenda. Yeah. So mama yangu hata yaku, unajua pia alikuwa anasema doli.
Tena mtoto wa kiume.
Alikuwa anasema doli, alafu yenye inaongea alikuwa anasema ni uchawi. Hata tukiwa ndogo angeona doli iko na macho inakaa mtu, alikuwa anaikanyaga kanyaga. Ni wale wa mama wa zamani.
Wa kitambo, anasema ai riswa.
Alikuwa anasema shindwe shetani. So venye nilimwambia nataka kuanza kuongea na kufanya hii kazi, alistuka, lakini juu sasa tulikuwa tushakuwa wakubwa, hakuna kitu angeniambia. So nilimwambia tu we ngoja, ikianza kuleta malipo nitakulipia bills nayo, usiogope. But unfortunately 2021 akatuacha, hakukula matunda ya Johnte vile ilikuwa inastahili. Yeah.
Na ukaamua unachukua mkondo gani kwamba unataka ku entertain watu katika masala ya kijamii, masala ya kisiasa? Maanake naambiwa uko up to date na current affairs.
Kitu ya kwanza ndio ufanye kitu kama hii, lazima uenjoy. Tukiongea na Johnte kwa nyumba, akili yangu ishazoea tuko wawili, lakini ni mimi peke yangu. Lakini sitakangi kusema niko peke yangu juu ita interfere na separation ya akili yangu.
Naelewa.
Juu ndio tuongee na Johnte lazima nijigawanishe nikuwe watu wangapi. Johnte anaongeaga kitu yenye siwezi mimi sema, mimi nabaki na ile the official part. Yeah, so nafurahianga sana. Nafurahianga sana tukiongea na yeye. Lazima uenjoy kwanza. Kitu unafanya lazima kwanza uenjoy ndio upatie watu. So mimi napatianga watu kitu ambayo kwanza mimi nilipenda kuifanya.
Na ni kitu gani ambacho kilikutoa wewe na Johnte mpaka watu wakawajua?
Kitu ambayo
Ilikutoa nje watu sasa wakajua kuna Johnte ana exist.
Ni tulifanya clip mtandaoni tukibishana na Johnte. Kenya sio watu wengi wanajua ventriloquism ni nini. And I'm happy that mimi ndio wanasemanga mimi ndio wa kwanza. Sijui kama kulikuwa naye, lakini wanasemanga mimi ndio wa kwanza. So venye tulifanya watu wengi hawajui, so walikuwa wanashindwa hao watu wanaongea aje, venye wanasema doli naongea aje, wanabishana aje. So hiyo ndio ilileta mvutio kwa watu, wakaanza kuenjoy. So siwezi sema ati ni clip fulani ilionekana ati watu wakasema ndio si, ni mingi tunafanyanga watu wanazipendelea.
'Cause naona hapa una mavideo zenye ziko na 3.5 million likes, 5.4 million likes, 4.8 million likes.
Hizo ni zenye latest. I think tumepita, tushafika hata 7 point.
Ile mara ya kwanza unaiona kwamba nafikisha more than a million likes.
Oh, ilikuwa tukiwa kwa show. Tulikuwa tunachekesha watu. I think ilikuwa kwa Churchill show. Yeah. Before ikuje isimamishwe kwanza. Yeah, huko ndio tulifanya clip ya kwanza. I think tulikuwa tunaongelelea tabia za walevi.
Tunaweza fanya kidogo maanake muda unatupa kisogo.
Oh, okay. Alikuwa na ni Johnte aliuliza ukitaka kujua mtu ame
Anaweza uliza tukasikia.
Johnte unaweza uliza? Gani hiyo?
Unajua sikuwa nawasikiza mkiwa na Lulu.
Ile yenye tulifanya kwa Churchill.
Gani?
Ile ya mlevi.
Oh, okay. Yaani Lulu, unajua ukitaka kujua mlevi amelewa, unaendaga out. Uendagi?
Ai, unachoma bro.
Rashid ako wapi?
Ayuko.
Rashid anaangusha ndogi. Okay, kwa wenye wanaendaga out. Najua I'm very sure hawa si wa cameraman wanaendaga out.
Wote hao wanaenda wote.
Ai, hata wanakaa.
Yupi tena ukiangalia?
Hey. I think ni wote.
Wote, ehe.
Sasa unajua ukienda nao na watu kama hawa, ile siku utaenda out. Hey, although naweza taka kukupeleka out. Ile siku utaenda out na hawa ukitaka kujua wamelewa, wakianza kuuliza maswali kama Lulu, sana nishai kukosea. Sasa hizo ndio maswali wanaulizanga watu wakilewa. Hiyo ndio ulikuwa unasema.
Yeah, hiyo ndio tulifanya ya kwanza, ndio sasa tukaanza kupata views. Ndio watu wakaanza sasa kutujua. Yeah.
Na out of this labda wewe umeifanya kwamba ndio kazi yako pekee ambayo unaifanya kwa hivi sasa?
At first nikianza sikuwa najua inaweza nilipa. Juu hata before niitoe nje nilikuwa naogopa kuitoa. Nilikuwa nashindwa watu watasema, Wakenya watasema aje. But imefika mahali ile kazi nilikuwa nafanya ambayo ni ya pest control and cleaning imekuja ikapitwa na hii. Johnte sasa ananilipia bills. Amenipandisha ndege. Amenikutanisha na maseneta na watu wakubwa serikalini. Na sasa ime overtake ile ingine, sasa niko busy full time with Johnte.
Unasikia?
Nimesikia. Na siku ile Johnte ataibiwa.
Naweza kufurahia sana. Juu nimechoka kukaa na huyu jamaa.
Haumtaki kabisa.
Simtaki. Zaidi nikwambie, unajua tunatumianga bibi mmoja.
Nini?
Unatumianga bibi mmoja kivipi?
We share a wife.
What?
Yes.
Aje?
As in, si unajua nini ni yeye? Na yeye ni mimi.
Ehe.
So lakini bibi yake anapenda kukaa na mimi sana sana.
Kwa nini?
Juu yeye anakuwaga ameboeka kila time. So unajua akienda job tunaanza kina bibi yake.
Ehe. So Vinnie, unaniambia kwamba unatembea na Johnte everywhere, kila mahali uko naye.
Tunaendaga naye kila mahali. Although nikiwa na haraka siwezi tembea naye juu nitachelewa.
Unasema Johnte ni mslo.
Juu kila mtu anataka kumsalimia.
Oh. So amekuwa celeb.
Yeah, bila Johnte,
Wacha niseme hiyo that. Bila nini, he is useless. Ni ukweli, si ati ninadharau.
Naelewa.
Unajua kama sio nini haungeniita Lulu.
Kabisa.
Haungeniita.
Ningemwacha huko akiua wadudu.
Walai jo. Anauanga nende. Anauanga nende na kunguni.
Lakini sahi amepanda bei.
Sahi anatanda ndege juu yangu.
Oh really?
Anatatana na bibi ya vice president juu yangu. Anatanda ndege juu yangu.
Ndege mkienda wapi?
Tulikuwa tunaenda wapi?
Trans Nzoia.
Tulikuwa tunaenda kuona Senator Alan Chesang.
Oh, so mkafika mpaka kwa Chesang.
Na tukaingia ndege, imagine.
Ehe.
Imagine, na tunaenda mpaka Tanzania.
Oh really?
Juu yangu.
Kwa ajili ya hivyo tu.
Si juu ya huyu.
Ehe. Na wewe Johnte unaongea lugha nyingine apart from Kiswahili?
Lulu, I can speak English.
Ehe.
Naweza kupeleka Kempinski.
Okay, na changamoto ambayo mnapata ni changamoto aina gani?
Changamoto ni kwamba sio kila mtu anaielewa. Kuna mahali unaweza enda upate mnataka kuchapwa.
Oh, kwa nini?
Juu watu hawaelewi huyu jamaa anaongea aje.
Wanataka kuona wewe, lazima utuambie.
Kuna mahali tulienda tukanini majamaa wakajazana, wakauliza huyu anaongea aje. Sasa mimi Nilimfanya aongee juu lazima siwezi waambia watu ati Johnte yuko hai.
Utoki bila kutuonyesha.
Niko hai. Ngoja, asiwezi sema ati Johnte hayuko hai. So waliuliza anaongea aje. So nikamfanya awajibu. Ako na damu.
Wanataka kumkata?
Walikuwa wanataka kujua kama ako na damu juu anaongea kama binadamu. Si nini binadamu? Ngoja kwanza tumalizane na Lulu. Anaongea kama binadamu. So walikuwa wanataka mpaka kumguza. Tunaweza mguza. Na walikuja wakamguza mpaka wakaniuliza anatumia uhai ya nani?
Really?
So venye walianza kujazana hapo, niliona hapa niko kwa mashakani juu walianza kuulizana maswali. So ilibidi tu pack up na tutoroke.
So Vini, uko na kazi paka ya kumtafutia nguo, umtafutie paka viatu.
Hizi hata si yeye alinunua.
Ni nani?
Si ni na designer waliniitia.
For real, kuna mtu anamvalisha Johnte? Nani?
Anajiita aje?
Passion designer, palace designer.
Yaani karagosi pia kinaitwa kivalishe?
Lulu, for the last time usiniite kikaragosi.
Pole. Yaani mtu anamvalisha tu? Au nunui?
Na unajua nikidhalishwa, si yeye anadhalishwa.
Oh, really?
Wacha nikwambie kitu moja Lulu.
Anakulia kukulia.
Unaona venye huyu jamaa amevaa? Kutoka chini mpaka juu. Mpaka hiyo kiatu. Yaani kila kitu. Mpaka zenye hazionekani ni mimi nanunulia.
Sio lazima useme.
Ni mimi, ni ukweli. Sikia uchungu. Unajua uchungu Lulu, sasa sometimes inakuwaga uchungu. Ni mimi nimezalisha huyu mwanaume.
Na inafika mahali Vini unasema kwamba labda nifikirie kazi zingine za kufanya, niachane na huyu Johnte.
As an artist, as a ventriloquist, nashukuru sana watu wame accept na ni kitu ambayo naipenda. Ingewezekana tupate support, naweza fanya hii full time juu when it comes to a ventriloquist au kwangi na karakta mmoja kwa akili. Niko na Johnte, niko na watu wengine ambao nitaleta mbeleni. Hii mwaka kuna pastor ambaye nitaleta. Ako very soon, ako jikoni anatengenezwa. So ni characters wengi ambao nitakuwa naleta hii mwaka. Okay, hii mwaka naweza leta kama wawili, but naweza penda sana ikuwe full time job. Naweza furahia.
So Johnte anaweza kufanya nini apart from kuzungumza tu?
Niko na den. Ama unauliza swali gani?
No, unaweza kufanya kazi gani ingine kuzungumza? Unaweza kuiga nani?
Hey. Utajibu hiyo.
Yeah, naweza kitu naweza fanya, naweza toa sauti different. Naweza kupatia example na mtu kama Flaqo. Flaqo anatoanga characters mingi. Over the years ametoa characters wengi. Alianza na Mama Otis. So mimi nilianza na Johnte. After my mom's death sikuweza kutoa character mwingine. So nilibaki tu na Johnte. So 2025 ikienda kuisha ndio nimekuwa serious. Nilikuwa bado na mourn. So this year ndio nitaweza kuleta other characters kwa mtandao, kwa introduce, ndio niweze kuonesha the capabilities of a ventriloquism. Unaweza toa, you can speak even in, unaweza, unaona venye tunazungumza tunakaa ni kama tuko watatu. Naweza fanya hiyo conversation nikiwa peke yangu ama niongeze wengine wanne in one head, so I can operate 5 dummies at the same time with one brain.
Sawa Vini, basi nakupatia muda kama dakika moja dakika mbili tu uweze kuentertain watazamaji kwa hivi sasa, Wale ambao hawajakuona waone kile kitu ambacho unaweza kufanya kwa.
Johnte, uko na kitu ya kufanya?
Gani?
Tu entertain watu.
Oh, okay. Ha, ah, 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 ah. Tulikuwa tunafanya tulipatiwa nini uchunguzi ya kuchunguza huyu jamaa ambaye alikuwa amekuja Kenya, Mrasia. Si nimekwambia mimi nilikuwa DCI, Lulu. Mimi niko kitengo cha DCI, so sisi ndio tulipatiwa hiyo kazi ya kutafuta huyu Mrasia. Kufanya uchunguzi tukajua sio Mrasia peke yake anachukua wasichana wetu. Hata Waamerika wamekuwa wakichukua wasichana wetu na wanawatumia vibaya. Difference ya hao Waamerika na Warasia ni ati Mrasia alileta madharau kidogo, akachukua msichana wetu na akarekod na akatupostia. Sasa sisi wanaume tukajaa ngori. Jamaa anakuja anatunini, sitaki kusema hiyo nini online, kwa live TV. Akatuninia alafu akaturekodia na akatupostia na ile algorithm ya TikTok ikamkubali, videos zikaenda viral.
Kabisa.
Sasa hii lakini alitoroka, Lulu.
So hamkumshika?
Jana alitoroka. Hatukumshika. That venye tu alitoka hivi, fortunately dawa ya ukimwi ikaingia. Halo.
Hello. Hello.
Dawa ya ukimwi at least. Unajua nasikia aliwacha Eh?
Oh, imesaidia. Guy.
Ati? Sio joke mbaya. Sio joke mbaya, ni kusema nasema. Anyway, tuachane na hiyo.
Asante sana Vini. Labda kwa haraka haraka, mtu akikutaka anakupata wapi Vini? Ama Johnte?
Wakinitaka, hata wewe Lulu ukinitaka, unaweza nipata pale Umoja, naishi Umoja kwa social media. Oh. Mkitaka kunifollow mnipate pale NELSON GICHEN. TikTok NELSON GICHEN, Facebook, YouTube, niko huko nafanya mambo yangu.
Okay, asante sana.
Na siku moja uniite tu kuja tusome news.
Msema Rashid tumweke kando.
Ai, Rashid si akae nyumbani.
Atakaa nyumbani. Lakini atakaa nyumbani ile siku utakuwa na meno mdomo mzima.
Wacha nikwambie Lulu. Unajua kwa nini nilibaki na ndili? Unaona saa hii niko na ndili hivi? Wasichana wananitaka. Just imagine nikiweka zote. Wacha tu nikae na hizi.
Unapigaga mswaki?
Eh?
Unapigaga mswaki?
Eh.
Aje?
Si ukaribia usikie venye nanuka.